Next week. Big one itaka kama quiver. Umesikia? Mimi sio wewe umbwa hii. Na si eti mimi nakuonea wivu juu ya gari. Unasikia? Kila saa mtu mwenye anaweza kanyaga online ni Boni Boni Boni. Hakuna siku utaiona sura yake. Hakuna siku utaiona mwanaume kwa nyumba yangu. Hakuna siku na huyo Boni unataja. Nilizaa watoto na umbwa. Nilizanga watoto na umbwa. Nilizaa watoto na umbwa. Ati mimi nataka kukuwa na kampuni ya magari. Nani atahire gari yako? Who will hire your car? Mwanamke ajiheshimu. Nani atahire gari yako? Usimame kwa barabara upige hadi driver akupe pesa. Ufungue live kila siku kilia gari iko na shida. Who will take your company car? Who? We mwenyewe usharibu kila kitu kwa maisha yako. Who will take your cars to which company? Kampuni gani yenye itafungua live anza kucharaza? Kampuni gani? Kampuni gani utapeleka gari wewe utasimamisha, utafungua live, utusi customers wa gari wewe? Uza kuma dada yangu. Uza kuma. Uza kuma ama ufungue biashara ingine, lakini hakuna kampuni inaweza kuwa connected na wewe na hizo aibu zote. Uko na aibu, aibu yenye mtu mwenye hata brother yake anaita ako na mboro matumbo. Ulijuaje? So ulifungwa long ya Evans ukajua ni mboro matumbo. Instead of defending your brother, unakuja unatusi brother yako online. Sasa hii nimesikia umesema unanienda kwa mganga kwenyu juu umesuka nywele. Cindy niende kwa mganga. Ngoda yangu imenyamaza kwenyu kwa mganga ya kwenyu. Leo pia enda unikate kwa kioo. Evans mwenyewe alitoa siri akaambia watu waje. Don Gray aliomba Mungu akatoka kwako. Huyu mwingine bado Mungu hajamuingia, ndio kwa maana madawa zimemweka kwako. Mwanamke anachukua hadi maji anamwaga kwa kitanda yenye mtoi wake anaenda kulala. Madam, call your mother, umuulize kumwaga maji kwa kitanda mwanaume akilala ni mzuri ama ni mbaya? Piga mamako simu kama wewe si mchawi. Unapata mwanaume analala kwa kitanda, unamwagia maji. Ask a Luo, any Luo who is in the house, wakwambia ulifanya nini? Kitanda yenye mwanaume analala, ukimwagia maji mtoto wako alale. You are finished your son. You are going to finish your son. Usiwahi ita uchawi. Madamu, wewe ni mchawi kuruka. Uwezi kuchukua maji umwage kwa kitanda. Uwezi. You cannot. Chira na Kijaluo naandikiwa. Call your mother. Mwanaume alale kwa bed na kijaka. Nibebe maji ni mwage hivi. Niende hiyo nyumbani. Ngoda yangu imelala juu ya nyoka. Hata simwage juu ya huu malaya. Alikuwa anakuja kwangu kunimaliza. Ulikuwa unakuja kwangu kunimaliza. Ni vile nilikuwa nikikuona na mwaga nyumba yangu chumbi. Chumbi. Ukaenda hapo umeenda na ngoda. Evans alisema Don Gray aliomba Mungu akatoka. Ndugu yako anajuaje wewe ni mchawi? Ndugu yako anajuaje wewe ni mchawi? Si alisema hata huyu umemuendea ndio kwa maana anakaa zombi. Unamfurusa na baada anakuita babe. Unafanya nini? Na uchawi yako pia itaenda kurelease huyu mwanaume. Kama unaweza kumwagia yeye maji kama analala. Same same bed. Kama hujapiga mama yako simu, don't allow your son to sleep in that bed. I'm telling, kama kuna mtu atakwambia ukweli nakwambia mbele ya Mungu. Nauliza Mjaluo yoyote hapa. Kama ulimwaga maji na besheni kwa mwanaume akilala kwa bed, usiallow mtoto wako kukalia hiyo kitanda. Usiallow your son alale kwa hiyo kitanda. Unaenda kumaliza mtoto wako, utasema ni uchawi. Hakuna uchawi, madamu ni wewe unajiroga. Unajiroga ni venye utakangu kweli. Mambo na gari. Congratulations. Uko na Harrier. Unasema uko na shamba ulifence. Ile shamba ulikuwa unaonyesha yenye umefence. Sio ni ile ya Kitui ukienda kwa waganga. Hakuna shamba umenunua. Na kama umenunua shamba, enda hapo utuonyeshe surrounding venye uko hapo kwa hiyo shamba venye umefence. Hiyo ni ile shamba ule dema akupeleka kwa mganga, si ndio ulituonyesha? Si ndio ulituonyesha? Enda saa hii tuonyeshe shamba yenye umebuy, si ndio huwezi nunua kitu na ukose kuonyesha TikTokers. You are a liar. Hauna shamba. Kazi ni kuinvest kwa magari. Anyway, competition inakuua. Dada yangu, tusi biashara yangu, mi nauza pombe. Umesikia? Uliza kila mtu mwenye ako kwa bar.
Wana earn how much per day? Sasa nimeenda Kisumu, mamangu ni mgonjwa, kila kitu, hakuna mtu aliniona online. Nikibeg, oh my mom, wenye waliona tu kidogo aliingia inbox peke yake. Tangu nifungue hiyo club, hata tap tap unanionanga kama sio hata maybe gift yangu na napiganga leo, ingia tap tap. Leo nataka kukusurprise. Tumia akili kuma kubwa. Umesikia? Unaniambia unakanyaga mamangu, unaongeza na mtoto, unaongeza na bravin wangu. Hiyo ni investment yako. Unatusi kenye unaweza nitusi nayo. So, sura yangu ni mbaya lakini kuma ni tamu. Sura ni ajosa, kuma ni jensi. Sura ni ajosa, kuma ni jensi. Am I repeating this again to you? Sura ni ajosa, kuma ni jensi. Umesikia? Huyu takataka amenunua gari. Jana anaanza kufurusa mwanaume hadi anamwagia maji kwa kitanda. Akiambiwa anaona anapigana na kijana. Mkitaka kujua mboka imeisha TikTok, wenye wamenunua magari na una biashara inaenda kwa lamba. Mimi hata ubai gari 100, I don't care. Huyu Gasia, huyu malaya mwenye kuma imejaa ndoo, huyu takataka. Nimenyamaza tu, boom Kisumu. Akaanza kunicha chakula ukule sikuma, sikuma na nyama. Hujatafuna mzuri venye anatafunanga kama mtu ana meno. Alafu sikuma ifike hapa and you are talking more in TikTok, utamtapika. Hai mimba natoa. Taka 3 months uende admitted. Uambie wenye wanajaa kwa gesi yako mimba inatoka. Guo, huna mimba. Ulinunua mama mwenyako na mimba ukapea 1000 akakupea mkojo. Mbona usilete ukojo brrr, tukifanya video yako ukikojoa kwa kikombe, pima tukiana. Unalipa mama 1000 anakupatia mkojo, unadanganya. Mimba gani? Sasa hii biashara inaisha TikTok. Dakika kidogo wenye walikuwa nasema fukuza Don, fukuza yeye, fukuza wewe. Wamepanda gesho wakikwambia fukuza bwana. Few minutes ulileta bwana. Tena ukawaruka. Nyinyi pia relationship yenu zinaharibikanga. Mimi huwezi nipima akili. Pima, mimi niko na supporters wenye wanibai gari. Wananiambia we want to change your life. Leta Kenyatta Nyakwar usipoingia TikTok unakula. Mimi sijibembelezi. Masupporters wangu na huwezi waona hata kwa guest. Na huwezi ona supporters wa Nyakwar kwa guest. You will never. Wote chini ya maji. Na si lazima ni gift. Nasikia? Wanakuanga chini ya maji. Biashara yangu ya club ni hiyo gari yako yenye umenunua. Sasa hivi ulize mwenye anauza pombe, akwambia pombe moja peke yake ama tatu kukomboa ni kama 30K. Malaya kuma imejaa cucumber. Unaambia nani? Ati mimi nauza pombe. Ulikuwa unataka Cindy, you cannot even open. Kama ni kampuni ya kuweka magari hauwezi. Ulipata brand ya kusuka nywele instead of kusort out mambo yako na biashara na mtu mwenye amekuweka brand, ulileta online ukilia kama kuma. Brand mtu amekuchukua ya nywele, si ulileta huyo mtu online? So nani achukue gari yako aweke kwa kampuni venye unaibisha watu? Nani? Which company will take your cars? Kwani watu wajui malaya? Kampuni gani itachukua gari yako iweke kwa business? Unanikanyaga nikiwa Kisumu hadi unataja mamangu. Ati mamangu ako na shida, apondi very innocent lady. Ulikuwa unatusi amefanya nini? Sasa hii umepiga down huyo bwana yako. Umemwagia maji kwa kitanda. Kayole Kayole, watu wanaishi kwa mafi. My children will never sleep down in the carpet. First priority, my babies will never sleep down. Aibu umepatia mtoto mpaka mtoto mwili itaanza kureduce. Mtoto analala chini na uko na aria. Mtoto analala chini na uko na brokoman kwa kitanda. Mtoto analala chini na uko na brokoman kwa kitanda yako. Mtoto anakulwa na baridi. Sasa anapiga mama yake, mama, enda uniulizie ule mtu kama huyu mwanaume ni wa kunikula ama wa kuishi naye. So you don't believe in God.
You believe in human beings. Unapiga mama yako, naenda kuangaliwa kama umekuja kwa maisha yangu. So you don't believe in God. You cannot kneel down and pray without asking your mother to go to somebody akuangalilie. Mapepo zinatuma kunguni, kunguni imejaa kwa nyumba, kunguni mapepo imejaa kwa mattress, kunguni. Itimo maber, itimo nini wuon. Enda hiyo village ulisema jana unaniendea kwa mganga. Na raundi nataka unigeusie hyena. Unigeusie hyena ndio nikuamini. Usiponigeuza hyena, dawa yako itafanya kazi. Geuza mimi hyena, nataka kuuma watu hii Kayole yote. Nimechoka. Geuza mimi hyena. Nikule kama wewe. Geuza mimi hyena. Unatuleta ndani na madawa, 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 kila saa madawa, madawa. Enda! Enda hizo madawa. Hati nimetengeneza nywele, nataka kuendea Nyakwar. Hadi mtu anamuuliza kumbe madamu unakuanga mchawi. Kila saa vitu za uchawi, kila saa naendea Nyakwar, kila saa hivi na hivi na hivi. Enda! Ilibidi hadi brother yako admit wewe ni mchawi. Juzi brother yako aliadmit wewe ni mchawi wewe. Hata huyu kijana unatesa atatoka kwa munyororo ya shida very soon. Anaenda kutoka kwa munyororo ya giza. Mimi hata ukinitusi mimi najuanga kuma yako imeconnectiwa na brain. Na ninajua vizuri sana brain yako iko timamu dada yangu. You are not a normal person. Hata ukifungua live vitu zenye unafanya mtoto akiona najuanga kama unaweza weka hivi kamera na unaweka hivi mguu juu unatambwa mbele ya watu. So ni nini huyu dema hawezi fanya? Nabishana na mtu mjinga vitu za dunia. Ni huyu dema hawezi fanya nini? Huyu dema hawezi fanya nini? Unajiweka venye wewe unaishi, don't know. You don't love that boy at all. You don't love your kids. Hujapenda watoto wako. Ule msichana mwenye matiti imesamea village. Mbona mimi nilikutusi ndio ukaleta huyu mtoto online? Mimi Nyakwar. Ndio nilikutusi nikamwambia toa mtoto mahali umefika ndio leta mtoto online. Huyu matiti mwenye matiti mama unajiita wewe ni mtoto. Huyo pia toa nyumbani huyo msichana, wacha kuachia mama yako nyumbani. Ati niko na mimba mtoto mmoja. Enda uambie wajinga. Nimejua aje mama yako analia, uende umfungulie biashara hata ya duka. Na unapata unaweza tusi mama za watu. Hey, mama huyu ako hivi. Pia we mama yako analea mtoleo teo kwa kichwa, ameuza ndizi amechoka. Fungulia mama yako biashara kidogo. Mama yako anakuomba pesa unamuita umbwa. Unalia online umetumwa kuku kadogo. You are real mother. Can send you a chicken. Umetuma 1500. What is 1500 na uko na area? Ati natuma 1500 unaletea kuku. What are you telling us, Guok? Unanika hadi mama yako wa kukuzaa. Utakataka nanika. This lady don't know anything about TikTok and outside the TikTok. Hawa wenye unawatusi online, hawa relative. Hata saa hii kitu kikufanya, Evans ndiye atakuwa wa kwanza kuja kukusaidia. Huyu Evans mwenye umekana saa hii TikTok, Evans will come and help you. Sisi hatujui kwenyu, Evans ndiye ataonyesha watu njia ya kwenyu. Kuwa na lens about family and TikTok. Umesikia? Kuwa na respect between a family. Charaza mimi, lakini wachana na familia yako. Kila mtu anaweza kukutoroka. Family inaweza kabeba mzigo yako. Tusi mimi, I'm not your family member, but respect is paramount with your siblings. Hata ukiona mandugu zako wameingia kwa nyumba, wacha kufungua live TikTok. Ii, nitatoa wapi kitu yenye watakula watoto na hey! Wacha kuleta familia yako online. Unalia, umefungua live, unataka kupewa chakula upewe watu wa kwenyu, ama unafukuza ndugu yako saa 8 usiku aende alale kwa Evans. Do your brain. Chakula tu mafi, unalia online. Huwezi kaa na watoto 8 kwa nyumba. Na uko na pesa unaomba hapa TikTok hapa kila siku. Kupika hata ugali na sukuma na mtu alale hata kwa kiti bila kumfungulia live wamuone. Umesikia? Mimi utawahi ni dharau. Hautaki ukweli. Hati unatusi ya pondi wangu, mama yangu, Nyakwar. Mimi hata ukinitusi ninakaa kama punda, mtoto wetu. Uso ni ajuza, kuma ni jensi.
Period. Uso ni ajosa. Kuma ni jensi. Umesikia? Na wacha nikwambie, unashindanga ukitaja Boni Boni peke yake ndio unajua. Huwezi taja mtu mwingine. Boni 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 Boni. Ameola, so unataki niolewe. Na huyo mwenye amenioa hujai muona. Na kuolewa ni mbaya, unajibiwa kila siku kwa comment section. Kwani ni mbaya? Bora anajirespect. Si kama we malaya. I have my respect. Naishi Kayole kwa masida, lakini huwezi pata mtoto wangu amelala chini. Umbwa hii. Ati nimenunua aria, Nyakwar anenunua, Nyakwar anaenda kufungua another. Unaona hii yenye nilifunguliwa hii. Na hata hii inaenda kufungua another one new. For your information. Hii kidogo kibanda inanuka mafi hii. Inaenda kufungua ingine. Ukiwa tu pale TikTok kutapika na kupiga kijana wenyewe juu hana pesa na kuleta content hakuna. Bila huu bwana ndio kwa maana ulimrudisha. Umeisha wewe. Kila mahali tu apingulu paka pik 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 we. Na wakitaka kusema wanadanganya, unaonanga wana mute. Angalia juu hivi kwa profile, wakitaka kusquare wanasema sasa anza kusema na kupiga, wana mute, msisikie hiyo wakiongea. Wacha nataka kupiga na wewe pia. Ana mute. Nataka kujifanya hiyo pesa ulete, ana mute. Sisi mwanake mbona wana mute? Wanaongeanga nini? Wakimute. Kama mtu anakupenda kutumia 1 million, akwambia dada yangu, ndio uko na haria sahi, fanya kitu. You are very lazy. Mwanamke kazi ni kupiga mafi, kunyamba na kupiga mafi na kukula kama punda. Umekaa tu unanona, sasa singo yako hapa imeanza kusonga hivi nyuma. Singo. Ati Mothers Union na kitambi anatusi nayo Nyakwar. Hii kitambi yangu na yake already shafunika kuma. Kazi ni kukamata chakula. Juzi amepika samaki. Mjinga hata kupika samaki hajui. Samaki ilipika swimo na anatuonyesha live online. Nilitapika yangu yote. Mjinga hii. You are a Luo lady. Hiyo ulikuwa unaswimisha samaki kwa sahani ama unapika samaki? Samaki mtu anachemusha na maji na chumvi. Inaiva, inaiva hadi supu inarudi kidogo. Alafu unakaranga nyanya na kitunguu. Acha nikufundishe nikukanyaga guok. Unatoa pesa unapika samaki na swim. Samaki imetoka kwa lake inarudi kwa lake. Inatoka kwa lake inarudi kwa lake. Chemusha samaki mbichi na maji na chumvi. Vitu ngapi? Ive, unakoroga samaki kama ni omena. Chemusha na maji na chumvi. Ive. Ikishaiva vizuri hadi supu imekuwa kidogo, weka kitunguu, weka nyanya, weka dania, weka spices kando ya sufuria nyingine. Koroga vizuri, chukua hiyo stew yako, mwaga juu ya samaki mbichi. Kama imeiva, kuku anapika hadi mguu ya kuku inakaa hivi kwa sufuria. Vitu mbichi mbichi, huyu msichana ni mchafu. Sijaona mdemu mchafu hivi. Mchafu kwa kuoga, mchafu kwa kupika. You're very dirty. Uambe wangi tu kweli. You're very very dirty. You don't even know how to cook. Ati ninapenda bwana yako anakula tu rivers to rivers. Kuma ni maji, chakula imejaa maji, kijana hata mkono imeanza kukonda konda juu ya shida. Unapigwa, unamwagiwa maji kwa kitanda. Respect your husband. Biblia inasema heshimu mumeo. Ulisamua kumchukua akiwa broke. Respect your husband. Akuwe nayo, akuwe hana. Respect. Ulimchagua akiwa broke, kumaanisha ulijua uta maintain kuishi na yeye. Wacha kutuletea ujinga kila saa ni kuswaga kijana mwenye hana hata parent. Laana zitafuata kijana yako wewe. Vitu zenye unafanyia huyu kijana and you all, wewe mwenyewe umezaa mtoto kijana, utasikia mwanamke anapiga mtoto wako wewe. Usilete shida, urecall wewe ulikuwa unafanyia nini kijana wenyewe. Kijana yako anaenda kuoa soon, na ninakwambia no mark my word, no mark the date. Umezaa mtoto boy, huyu kijana mwenye unaona kama mafi kwako, hivyo hivyo ndo wako anaenda kufanywa na demu mwingine. Mungu walali sahi, ana revenge. Na view unaenda sahi kwa waganga nyumbani, piga mamako simu kwanza. Hiyo kitanda yenye ulimwagia maji jana, Ukataze kijana yako asiingie kwa hiyo room hadi uende uoge na manyasi. Kama ni ukweli ulichukua maji ukamwaga kwa bed, don't allow that son of yours to enter that bedroom. Ungekuwa na uwezo, ungebeba hadi huyo kijana yako uende naye pia aoshwe na manyasi. Juu huyo mtoto atapanda hiyo kitanda. Cindy, fanya tu kila kitu juu ya content. Itakulamba polepole. Alafu chira huwa inakatakata mtu nyama. Unajiuliza mbona nakonda. Wacha tabia mbaya because of content. Uko na mtoto, mimi huyu wangu umesema ni zombie. Hata jana umetusi huyu mtoto ni zombie. Umetusi mtoto wa Nyakwar, ni wewe usifungue chura ya Kayole. Don't open the curtain. Don't open this way. No, no, Bravin, don't open. Sasa, respect for your kids is very, very important. Eh? Una mtoto ako chini. Uko na mwanaume, it's a one bedroom. Naambianga wanawake hata kama we ni malaya. Usiwahi leta mwanaume nyumba yako yenye uko na mtoto na wewe unajua we ni munas at night. Mtoto amelala chini. Wewe unadenyewa pale and you have money. Enda tafuta tu bedroom. Weka mtoto wako kwa ramu starehe. Mbona unapunish mtoto wako ukileta TikTok? Oneni venye mtoto wangu ni healthy, anakula vitu mzuri mzuri. Huo mtoto ako traumatized. Kama jana venye mlikuwa mnafanya, ako kwa sitting room, amesoma shule. Utapata mtoto wako anaanza kung'ethia tu. Unashindwa shida ni gani? Vitu zenye unafanya mbele yake. Vitu utaki kuambiwa juu nyakwara yako na wivu na aria. Aria inipeleke wapi? Hiyo ni yako. Congratulations. I pray to God to give you more more haria. Umesikia? Lakini heshima kwa mtoto lazima ukuwe nao wewe. Kuwa na heshima kwa mtoto. Heshima kwa mtoto is very important.
Kabisa, nilikuwa na kuunga mkono.
Why fanya vituko mbele ya huyu mtoto? You have a very very healthy son. Vitu zenye unafanya mbele ya mtoto hata inamtraumatize hadi shule. In the name of TikTok, want to send me money. In the name of the TikTok, want to give me something like this. In the name of niko na views 8,000, watu watapanda kwa guest. Cindy, Cindy, Cindy. Alafu hao wanawake wa Amerika wanamuitanga hivi. Cindy, Cindy, Cindy. Above Cindy gane. Natuma. Dutch. Cindy breathe. Cindy pia ana breathe. Cindy drink water. Cindy, Cindy. Unapenda views wewe na utawahi trend ukae kama Cindy. Fungulia yeye kitu yenye itamleta na umpe advice awache kufanya vituko mbele ya mtoto. You don't love Cindy. You don't, you love the views ya Cindy. Ungekuwa unampenda unamcall outside, unamwambia I love you Cindy, lakini usifight na mwanaume mbele ya mtoto. Cindy, usimwage maji kitanda ukiwa na mwanaume. You supposed to give Cindy a very good advice. Sio ati kuona views umeshaingia kwa gas tup. I love you. You love who? You love views. Upendi Cindy? Views na eti uonekane umefika. Nini? Watu waone umetuma 100,000 wakuja inbox uko bag bag. Na hata wenye wanakuja inbox yako huwezi wapea hata 10 bob. Juu hawana views. Eh? Umepanda juu. You don't know how to advise this lady. Alimwaga maji kwa kitanda. Bwana akilala hapo kwa guest hakuna mtu nisikia alimwambia Cindy you are doing wrong. Ni Boscan tu. Nilisikia akimwambia Cindy you are doing wrong. Wakina Don King wamepanda wanafurusa bwana. Toka enda. Advice gani mnapea Cindy kwa guest yake?
Huyu Don King ni mwanaume ama huyo ni mwanamke? Kwani Don King ni mtu?
Nashindwa. Amepanda juu. Anaambia Cindy fukuza kabisa. Ni nini mnamfundisha? Hamumpendi? Pesa, pesa, pesa. Views ndio 800. Unataka nikutumia pesa ngapi? I will send you too many pesa, lakini mumpe pia akili. Pesa si mbaya, tutaomba hadi tukufe, lakini if you have a very good gifters, gifters ni watu watakukall wakwambie what you are doing is very wrong. I'm your supporter. Wacha kufanya hivi mbele ya watoto. Wacha kufanya hivi mbele ya watoto. Wacha kuleta wanaume saba kuintroduce nao mtoto mmoja.
Mtoto analala chini, nao wako kwa guest. Badala ya kuambia wacha tukupeleke 3 bedroom. Mtu wa kukupatia lecturer ni hakuna. Unafanya vitu hujui content. Content ni ficha siri zingine outside the camera. Kuna vitu uleti mbele ya watu inakuharibia hadi brand yako peke yake mbele ya Mungu.
Ana brand. Ana brand. Yeye ni brand.
Alikuwa na brand ya nywele akaleta online akatusi nayo ikaribika. Unasikia?
Ana brand.
Hawezi hata call huyo manager wa salon amwambie hii pesa ni kidogo hivi na hivi. Alifungua live akatusi penye alikuwa. Ni mtu tu anaogopwa kila mahali. Huyu hata nikikuchukua gari yake si atafungua live anitusi. Evans, kuna kitu inaitwa TikTok. Inaitwa TikTok nini? Nje ya TikTok. Hey. We, Evans.
Alafu kijinga kingine chenye kiko kwa hii dunia yenye sijaiona Nyakwar ni huyo mwanaume.
Hey.
Mwanaume mgani katika hii dunia?
E V D H V.
Mwanaume mgani ambaye anajua nidhamu ya mke wake hata kama hana chochote? Unaweza kubali mama yako wewe mwenyewe kwanza na mama ya watu wengine na watoto ya watu wengine watusiwe, na unajiita mwanaume? Are you a man? Mpaka the lady is making a very silly decision kwa hii nyumba na mwanaume ako tu anaangalia. Are you a man?
Imagine.
Uniambie hii ndoa iko ama hiko?
Imagine.
Hmm? Kama huyu hana target kwa hiyo nyumba. Wakati pia hizi vikwazo na ujinga pia zimeanza pia wakati huyo mtu ameingia kwa hiyo nyumba. Nitiere gik ma nyathino timo ma kata moko nokotim ga chon.
Evanso, kenye dada yako ajui, kuna life outside the social media.
Chenye Cindy ajui. Please. Sema chenye Cindy ajui. Ama umuite person X.
Mtu Evans, mtu uko na mwanaume kwa hiyo nyumba. Mwanaume kwa nyumba yako. Unapiga huu kijana na imagine your boy is in a sitting room. Unapiga huu kijana. Saa zingine anamon, ameweka simu hivi. Anamon. Ako na mtoto sitting room. Unafikiria huyo mtoto wako ataenda shule, alalie mtoto wenyewe. Utablame mwalimu ama utablame nani? You are in a one bedroom. Ako na very very handsome boy. Wachana wangu anakaa zombie. Mimi I will clap for you until you uko na mtoto handsome. Wacha wanyakuara anakaa zombie, sura mbaya huu wangu. Please. Kitanda yenye ulimwagia maji. Don't allow that son aenda kae huko. Nakwambia mbele ya Mungu, kama Bwana alilala, vitu mbaya inaua Wajaluo. Kupiga kuma na mkono, ukiapa huyu hatalala na wewe. Hata umalizi one week mwanaume anago. Ya pili, kumwaga maji kwa kitanda inampeleka mtoto wako mzazi kwa mchanga. Hiyo ni chira kubwa sana. Na huyo bwana ya Cindy asipochunga atakoa na mudhurau, atakoa kukoya chira abu hadi kwa matatu abu abu. Chira ni mbaya Evans, na inafanyanga skin na parara na nyama inaanza kukua weak, mkono inakuwa weak kabisa. Chira is not good. Usifanye Evans vitu juu ni content. Cindy asikuja kulia ati mtoto anarogwa. Cindy ndiye anaroga mtoto wake. Na kama nadanganya, mtu apige mama yake if you are a Luo, uliza mama yako. Kumwaga maji kwa kitanda ni mzuri ama ni mbaya? Just ask. Uliza mama yako. Akuambie kama ni mbaya ama ni mzuri. Umesikia nani? Evans, hata wewe huyo mama yako sahi, muulize, puko mpia kitanda kadichua nindo ni mzuri. Because.
Because of the content kukuokoa. Wenye wanakudanganya wako huko Amerika, watakuokoa saa ngapi? Chukia Nyakwar, lakini usichukie brother yako. Chukia mimi, I don't know you. Lakini why are you insulting even your own brother? Na vitu zenye hata it make sense. Mtu mwenye ataonyesha TikTokers kwenyu. Ati Evans is not my brother. Juu Evans sahi hana. Umesahau wakati Evans alikuwa nayo, sahi hana. Kuna kitu inaitwa content na sio content. Kama mtu anakupenda, akwambie what you are doing in the face of your boy is not good. Mtoto wako atamari. Your boy will get married. Vile vile unapiga ule, ndio mtoto wako atapigwa na mwanamke mwingine. Nafanya hivi before ufanye hizi vituko zote, unajuanga una mtoto kweli? Na unajua hizi vitu ni mzunguko. Vile unafanya huyu kijana ama ulitusi, kuna siku hadi alitusi huyu kijana ati aende akule mamake kwa kaburi. Na already mama ya huyu jamaa alishafariki. Hata kama unampenda huyo mwanaume, lens kwa TikTok, fanya content outside the TikTok, wacha kutoa mambo za ajabu kwa huo mtu.
Bumblebee, bumblebee,
Because hizi vitu ni circle, zinaenda kwa mtoi wako huyo handsome. Wachana na Bravin zombie, kiwete huyu wa Kayole.
bumblebee,
Anafaa pelekwe children nini, mali watoto wamelemaa. Niliambiwa nipeleke Bravin kwa watoto wamelemaa. You have a very handsome boy. Unaenda kuharibu mwili ya huo mtoto. Amenona very healthy, lakini mtoto ako traumatized na akili. Itafika mahali unaongea na mtoto wako, vijuu ulisema Bravin anakaa akili nusu, huyo mtoto wako ataanza kung'edhi akijiuliza, sasa jana mamangu na babangu wanapigania nini? Saa ni saa 8 ya usiku. Mtoto amelala kwa sitting room. The boy want to go to school. Unapigana na baba hadi saa 10. Because ukiambia ukweli niko na wivu juu uko na area. Hakuna area hata initishi hata kidogo. But respect kwa watoto wako, it's very very important. Nikuwe kwa one bedroom, nilete different fathers kwa Bravin. Nipigane saa 8, Bravin anafaa kwenda shule.
The same house, the same house, the same bed.
Kesho Bravin badala ndio walimu wanasemanga, wewe funika katabu. Say thank you. Ndio watoto unasikia mwalimu anasema, huyu mtoto wako siku hizi ninamfundisha na akili iko mbali. Shida ni gani? Umesahau umepigana na baba the whole night mbele ya huyu mtoto. Afike shule atasoma Evans. Atasoma.
Nalala.
Imagine ako one bedroom, unapigana na mwanaume, hata badala muende shindi, you have money. Na uko kwa nyumba ndogo. Kama uko na vituko na huyu mwanaume, chukua nyumba ya 2,000. Lipa hiyo siku mnataka kupigana mbele ya TikTokers, hautakosa 200,000. Toka kwa nyumba yako juu bado huja afford kuchukua nyumba kubwa. Chukua mwanaume peleka ya Airbnb. Piga ya huko. Si ati mbele ya huyu mtoto mwenye anafaa kwenda shule.
B.
You have money. Na kama unajua, enda two bedroom. Watoto wako kwa room yao, wewe uko kwa room yako. Kanyaga huyo burukenge, piga.
Inua, inua mpaka umuhang kama ulorio ginene.
Kabisa. Lakini mbele ya watoto, hata ukinitusi mimi ni takataka wa Kayole, you will never be me. Na ninakurudilia, huyu Nyakwar, sura unanitusi na sura kila siku.
Huyo Ngulusumu alisha decide ampige, ampigange everywhere.
Hata wewe mwenyewe hata huwezi nifikia. First of all, na niko na brain kukushinda times 10, na naweza kukufundisha mimi Nyakwar. Umesikia? Enda fungua Airbnb. Lipa hiyo siku. Fungua TikTok live. Mpigane, gifters watawapea pesa. Usitraumatize mtoto. Sasa umemwaga maji kwa kitanda. Eh? Umemwaga maji kwa kitanda. Mtoto asilale kwa hiyo kitanda kama hujaambiwa na mtu. Mtoto asilale hapo. Don't try. Kwa hiyo kitanda ulimwaga King Master maji. Usiweke mtoto wako. If you love your boy, enda nyumbani, piga mamako simu. Unajua unanitusingi tu na mimi naanza kukusaidia. Juu wewe unajua umeweka cucumber kwa kuma hadi connection ya kuma na brain ni different. So, naweza kukufundisha because you are very very stupid guo. Hey, umeweka hotel jagu yote jagu.
Ice candy.
Sasa we pia umeshanifanyia nini ring light? Hey, stop it. Mtoto wa Kayole, stop it. Nio nyali. Umesikia?
Rumble.
Umesikia? Comment section. Mimi hata enda fungue live. Anitusi hadi kesho. Oh, kuwa na discipline na mtoto. Pia nyinyi mwambieni ukweli, wacheni kusema tu true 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 true.
Bombati lala.
Hata nyinyi watoto wenyu hamwezi kubali wafanyiwe kenye Cindy anafanyia mtoto wake. Wacheni ku blackmail Cindy bana. At in the name of 10 views, mnakataa kuambia Cindy ukweli. Eh? Mko kwa guest kukusaidia Cindy afukuze bwana. Aende. Aende. Pia yeye anatoa manguo ya uongo kwa wardrobe. Hata leo unaenda. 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 Na hizi nguo zitakaa hapo. Can you go in the bedroom? You are disturbing my brain. You are disturbing my brain. Go. Thank you. I love you so much. I love you. I love you so much. Kazi ni kupack nguo. Ana wewe usitulete. Alafu ochiemo. Pose chiemo. Anakula mena, omena.
Nyakwar, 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 shautia Bravi naende kwa bedroom amerudi.
Mtoto wangu hajui Kiswahili. For your information, ni mzungu.
Mwambie, mwambie na mwambie kina
Venye unaona ni kiwete hivi. Ajui Kiswahili, ni mzungu. Mzungu. Tambiwa na few friends of mine hapa. Ni mzungu, hata nikimwambia habari hata nijibu.
unanielezea na mimi najua Bravi ya. Kura ani
Alafu Brave najui Kiswahili, hata nimuongeleshe Kiswahili hata wewe nijibu. Ameniweka na kazi ngumu, Kisungu kila saa kwa nyumba. So, Cindy is your sister. You are a very good guy. Naambia Cindy, mbona mimi na wewe hatujawahi kosana? Mbona hata mkikosana na Cindy, mimi mara ngapi unarukanga na mimi nikicharaza Cindy mpaka ninakataa kukuongelesha? How many times? Wewe mwenyewe mara ngapi nacharaza sister yako, unakuja unaniruka, unabaki na yeye juu unajua blood is thicker than water.
Maloro sana.
Wewe na akili yako Evanso, you know blood is thicker than water. Lakini sister yako anakutusi hata jui. Wewe you are ready to defend your sister, but your sister cannot defend you. Evans, God akubariki za akupee mali. Cindy atakuchukia maisha yake yote. Cindy don't want you to prosper.
Unaweza niua hadi naogopa.
Cindy don't want you to prosper. Cindy don't want God to lift you higher. Cindy anashinda kuambia watu uko kwa my inbox za magifta ukibeg. Hao magifters, leteni evidence pia nyinyi wacheni kutuanika na vitu haziko. Ukitafuta views, ati yo I block Nyakwar. Alikuwa kwa inbox yangu akiniambia nisisaidie Cindy. Pesa ni yako. Mimi naweza ingia kwa inbox ya gifter nikwambie sasa mtu fulani and you are a very very mature woman. Huyo ni uongo, umeisha, hutaki kusaidia Cindy, unanitaja wapi? Na kama ni gifter mwenye anasema ukweli, pea Cindy evidence ndio hii chat ya Nyakwar. Sinanga hiyo ujinga mimi. Ukipenda mtu, mimi naingilia kama nani?
Oh man.
Is it my money? Why can't I talk to you ati usisaidie Cindy? Wewe mwenyewe uko na akili ungeniambia no. Cindy is my friend. No matter what I will never. Mbona unaingia unadanganyia Nyakwar? Kama una pesa imeisha. Don't involve me in such cases. Work.